Hello, habari. Karibu tuendelee katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu nzuri ya mke wangu alimtesa mama, tena mama yangu mzazi, akijua ni mfanyakazi wa ndani tu. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mimi baada ya kurudi sasa, nilitamani nimzabe bonge la kofi akafie mbele. Nilienda nikamfungulia mama mlango, nikamkuta amekaa amesononeka, yaani amejiinamia. Nilijisikia uchungu sana, nikamfuata pale alipokuwa amepiga magoti na kumwomba msamaha. Mama, naomba unisamehe na nakuomba nimfukuze Husna atoke nyumbani mwangu. Mama alinisikiliza kisha akaniambia, mwanangu, nisikilize. Dhumuni la mimi kuja kukuona ni kwamba mimi na baba yako tuliona muda umekwenda sana, wewe kuoa hutaki kuoa. Mimi na baba yako tukajua labda una matatizo ya uzazi. Umeona? Hivyo baba yako akanituma nije nikuone jinsi unavyoishi, na kama una mke au mchumba basi lazima niende naye kijijini, baba yako naye akamuone. Lakini sasa mwanangu, mimi nimegundua kuwa wewe ni mzima wa afya na huna tatizo. Tatizo lipo kwa huyu mchumba wako, na ndiyo maana ulikuwa hutaki tumuone, si ndio? Basi nikamjibu mama na kumwambia ndiyo, nilikuwa naona aibu kwa sababu ya tabia zake mbaya, hata mimi sizipendi. Mama akaniuliza, kama unampenda na nataka ufunge naye ndoa. Basi aliponiuliza swali hilo mimi nikawaza, maana nikisema simpendi lazima angeniuliza kwa nini. Ikabidi nimwambie tu kuwa nampenda sana. Lakini wakati namwambia kuwa nampenda, akaingia Husna. Akashangaa nimepiga magoti mbele ya mama. He, mwenzangu vipi? Ndio nini kupiga magoti mbele ya mfanyakazi wako? Nikataka kumjibu ila mama akadakia na kumjibu, mwenzako ana heshima kwa wakubwa na wadogo na hajali kuwa huyu ni mfanyakazi au mtu baki. Hivyo kwa kosa lako la kunifungia mlango, yeye amekuombea msamaha na amepiga magoti hayo, we huoni aibu? He. Husna akacheka tena, akacheka kwa dharau, akasema du, kweli hii kali. Yaani kosa la nifanye mimi na aombe msamaha yeye? Nikamjibu ndio hivyo, na naomba siku nyingine usirudie swala hili, maana tunaweza tukakorofishana. Husna akajibu, yaani ukorofishane na mimi kisa huyu bibi mfanyakazi? Roho iliniuma sana, nikataka nimwambie asimwite tena mama yangu kwa mfanyakazi usafi, ila mama akadakia na kusema, jamani, naombeni haya mambo yaishe, mimi nimeshamsamehe. Husna akadakia, he, we bibi vipi, umemsamehe nani? Yaani he, yaani unisamehe mimi wakati mimi nikiamua usipewe mshahara wewe hupewi? Hebu amka hapo umpeleke mume wangu maji ya kuoga. Basi nilijikuta naamka na kumpiga Husna bonge la kofi, akapepesuka na kujibamiza vibaya ukutani. Mama alistuka sana na kuanza kunisema, kwa nini umempiga mkeo? Nikamwambia sio kumpiga tu, nataka atoke nyumbani mwangu. Husna alikuwa analia tu huku akiwa amejishika kichwa chake. Mama alimfuata na kuanza kumbembeleza. Nilitoka nje nikiwa na hasira sana, kisha nikazima mziki na kuambia wale wenzake sitaki kuwaona hata mmoja, na wao wakaondoka. Basi nilirudi ndani nikamwambia Husna, naomba uondoke nyumbani kwangu. Husna akasema, mimi nina makosa gani kwani mpaka unipige? Nikamwambia kwanza umeleta marafiki zako nyumbani kwangu, wanakunywa pombe na kufungua mziki hovyo, kisha unamfungia huyu mama ndani ndani. Kwa nini? Kabla hajajibu mama akasema, naomba umsamehe. Mimi nikajibu hapana, nataka aondoke. Husna naye akasema mimi siondoki. Nilirudi sebuleni nikiwa bado nina hasira. Nikawaza kuwa Husna sio mke wa kumuoa na sio mke niliyemtarajia, ni muhuni mmoja tu, ila sasa kwa nini hataki kuondoka? Wakati niko pale nikamsikia tena anamfokea mama yangu huko, akamwambia akamletee maji ya moto ajikande pale alipojigonga. Nikamwambia nenda kaniletee maji ya moto nijikande, ndivyo alivyokuwa anamwambia. Mbona unanishangaa kama sanamu? Aliongea Husna. Basi nikakunja ngumi kwa hasira, lakini wakati huo simu yangu ikaanza kuita. Nikaambiwa kwamba ninahitajika kazini. Basi nilimfuata mama yangu kule jikoni, nikamsihi kuwa nataka Nimwambie Husna kwamba mimi wewe ni mama yangu kabisa na aache kukutumatuma. Mama alikataa na kuniambia, mwanangu, na kuomba sana nipeleke nikawaone wazazi wa Husna. Nikashangaa sana, kisha nikamuuliza, kwa hiyo umelizika mimi ni muoe Husna? Akanijibu, ndiyo mwanangu, tena na kuomba usimwambie kama mimi ni mama yako. Mwache ajue tu kwamba mimi ni mfanyakazi. Ninachotaka nataka mimi nimbadilishe taratibu mpaka akae kwenye njia iliyonyooka. Nikamjibu sawa mama. Basi mimi nikaenda zangu kazini. Nilifika kazini nikaonana na Dula, nikamwambia Dula, kumbe Husna ni malaya tu na anakunywa mapombe, mbona hukuniambia? Dula akanijibu, ah, mimi nilijua unachapa tu na kumwacha. Nikamjibu hapana, mimi nilitaka awe mke wangu. Dula akanijibu kuwa lakini hujachelewa, unaweza kumbadilisha tabia yake. Na akawa na tabia njema tu, maana yule amekuwa na makundi ya ovyo ovyo, lakini kama unamweka ndani atatulia. Nikamjibu sawa, ila kwao ni wapi? Nataka niwaone wazazi wake. Dula akanijibu kuwa atanipeleka. Kweli tulipotoka kazini tukaenda mpaka kwa wazazi wa Husna. Ilikuwa ni nyumba iliyochakaa sana na walionekana sio watu wenye maisha mazuri. Nikajua aha, ndio maana Husna hataki kuondoka kule kwangu, maana huku kwao maisha ni magumu sana. Basi niliwasalimia na nikajitambulisha kwao kuwa mimi ni mchumba wa mtoto wao Husna na Husna yupo kwangu. Basi walishukuru sana na nikawaachia kiasi kidogo cha pesa, nikawaahidi kuwa nitakuja kuwachukua tukaishi na mtoto wao nyumbani. Walifurahi sana na mimi nikarudi nyumbani. Nilifika nyumbani usiku mida kama saa 4 hivi, nikakuta Husna kalala, ila mama yangu yuko sebleni ananisubiria. Nilimsalimia maana mama yangu, na yeye akaitikia na kuniuliza habari za kazini, nikamjibu njema. Na nilikwenda pia nyumbani kwa kina Husna, wakaniahidi kuwa watakuja kututembelea. Nilimwambia mama sasa. Akasema sio kututembelea, mimi nataka wakae hapa, mama aliongea. Nikamjibu sawa mama, kesho nitaenda kuwachukua. Vipi Husna hajakufanyia shida? Nikamuuliza mama. Mama akaniambia ni vile vile tu, hataki kupika, anakula chipsi tu na anadai yeye ndio mama mjengo, hapaswi kufanya kazi yoyote. Basi niliingia chumbani kwangu nikamkuta kalala, nikamwamsha, nikamwambia aniwekee maji ya kuoga. Mtoto wa kike Husna akakataa, akasema mimi siendi, kwanza nimechoka, usinisumbue. Nikamjibu sawa, ila kesho kuna wageni watakuja hapa na wataishi hapa hapa, hivyo kuna kachumba kule kiko kama store. Kesho ukisafishe na uweke godoro, wageni watapumzika kule. Basi Husna akajibu eti hana muda huo, kama ni kusafisha atasafisha mfanyakazi. Nikamwangalia tu nikaenda zangu kuoga, maana uzuri sikumwambia kuwa hao wageni ni kina nani. Basi asubuhi na mapema nikaamka na kwenda kazini, ila mchana nilichukua gari la kazini na nikaenda mpaka kwa kina Husna. Nikawakuta wazazi wake wameshajiandaa, nikawapakia kwenye gari tukaenda mpaka home. Basi kufika nyumbani nikamkuta mama kakaa nje ya nyumba, nikamuuliza kulikoni. Akanijibu eti Husna amemfungulia nje, hataki aingie huko ndani. Ikabidi nigonge mlango kwa nguvu. Husna akafungua, lakini akiwa anasema eti kama umekuja na wageni waishie huko huko nje, hataki kuona wageni. Nikamuuliza Husna, mimi sijakuoa ujue, kwa nini unanipangia na nyumba yangu? Kwa nini unanipangia? Akanijibu utajua mwenyewe, mimi ndo nishasema. Husna alifungua mlango kisha akarudi ndani. Wakati huo mama yangu alikuwa anaingiza yale mabegi ndani huku akiwakaribisha wageni. Toa nje hayo mabegi, nimeshasema toa, aliongea Husna kwa kufoka na huku akichukua begi moja na kulitupa nje, lakini wakati analitupa akakutana uso kwa uso na wazazi wake. Hakuamini. Husna alitoa macho, alibaki ameduaa. Na mimi nikamuuliza Husna, mbona umeduaa na mbona umeganda? Akanijibu, umewatoa wapi wazazi wangu? Nikamjibu, kwani wewe uliwaacha wapi? Wakati ameduaa, mama yake akamfuata na kumkumbatia, huku baba yake akisema, jamani mwanangu, umepata mume mwema sana, hatimaye Mungu ametubariki.
Niliona Husna bado kazubaa, nikachukua mabegi na kuyaingiza ndani. Mama akaniita na kuniambia, mwanangu, umepata mke. Nilipokuambia uwalete wazazi wake nije niwaone, nilijua wazazi wake watakuwa kama yeye, lakini nimeona ni wastaarabu, hivyo naamini mtoto wao atabadilika tu. Nikamuuliza mama, vipi kuhusu wewe? Si itabidi tumwambie kuwa wewe sio mfanyakazi? Mama akanijibu, ha, subiri, usiwe na haraka, atanyoka tu. Basi tulirudi sebuleni tukawakuta wazazi wa Husna wakiwa na Husna wamekaa wanapiga stori. Nadhani alikuwa anawauliza kuwa nimewapatapata vipi. Basi tulipofika pale sebuleni, Husna akamwita mama na kumtuma akawaletee vinywaji wageni, lakini baba yake akadakia na kumwambia, wewe ndio ukalete vinywaji. Husna akasema, lakini huyu ni mfanyakazi kwenye nyumba hii. Baba yake akasema, haijalishi ni mfanyakazi, wewe ndio uende ukalete vinywaji. Husna akaamka kiunyonge na kwenda kuleta vinywaji. Tukabaki mimi, mama na wageni, yani wakwe zangu. Mama akasema, jamani, karibuni sana, mimi ni mfanyakazi humu ndani kama alivyosema Husna, kwa hiyo chochote tu mnaweza mkaniagiza. Mama yake na Husna akadakia na kusema, tunashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana. Husna akaja na vinywaji na akamwambia mama eti aende kule store akatoe vitu kisha akapasafishe, akapafanyie usafi ili wazazi wake wakapumzike. Mama yake Husna akadakia na kumwambia Husna, he mwanangu, wewe ndo unatakiwa uende ukatuandalie sehemu ya kupumzika na sio huyu mama wa watu. Vitu vinavyokuhusu usimshirikishe mama wa watu. Husna akasema, lakini mama. Basi kabla hata hajamalizia baba yake akadakia, hakuna cha mama, wewe Husna nenda katuandalie sehemu ya kupumzika. Husna akaamka huku akiwa kama kachukia. Ikabidi niinuke nimfuate Husna kule store, nikamkuta anapangua pangua vitu kwa hasira. Nikamwambia, wewe, si nilikwambia tokea mapema kwamba kuna wageni wanakuja, hukutaka kunisikia, sasa umeona? Akanijibu, sasa si ungeniambia kama ni wazazi wangu? Nikamjibu, kwa hiyo kama ingekuwa ni wazazi wangu, kama ingekuwa ni wageni wangu, ina maana usingefanya usafi? Akakaa kimya. Akaniambia, kwanza mwambie mfanyakazi wako apike chakula, mimi sipiki. Nikamjibu, nenda kamwambia mwenyewe. Akatoka mle store na kwenda sebleni, akamwambia mama yangu, eti muda wa kupika huu, nenda kapike. Mama yangu akainuka na kuondoka, akawaacha Husna na wazazi wake. Mara tukasikia Husna anagombezwa na wazazi wake, wewe mwanangu una nini? Umepata bahati ya kupendwa na kijana mwenye maisha yake, lakini bado una ujeuri. Husna naye akamjibu baba yake, kwani baba mimi nimefanyaje? Baba yake akajibu, sisi ni wageni wako wewe, yaani tumekuja kwako wewe, ndio unatakiwa wewe sasa utuhudumie kila kitu na sio huyu mfanyakazi. Yaani unamwambia mama wa watu atupikie chakula sisi na wewe upo. Mama akanifuata na kuniambia, njoo wasikilize wanavyomgombeza mtoto wao. Basi tukawa tunasikiliza pale. Mama yake Husna akaongea, hii uliyopata mwanangu ni bahati, itumie vizuri, muheshimu mumeo. Na kumheshimu mumeo sio lazima umwamkie, ni kumpikia chakula kizuri, kumwandalia mahitaji yake. Usimwachie mfanyakazi majukumu yako, utaonekana mzigo na utaachika muda si mrefu. Haya, nenda kapike wewe na umwachie huyo mfanyakazi, usimwachie huyo mfanyakazi apike. Basi mama akanigeukia akaniambia, umeona, taratibu atanyooka huyu na utapata mke mwanangu. Na mimi nikacheka, nikamwona kweli mama yangu ni genius, yani ana akili nyingi. Basi Husna aliamka pale na kwenda store kumalizia kupanga panga vitu na kuweka mambo sawa. Na kisha baada ya hapo akaweka godoro na mashuka ya wageni, kisha akaenda jikoni kupika. Kwa mara ya kwanza nikaona faida ya mke ndani ya nyumba. Husna alipika na akatenga chakula tukala pamoja. Ilikuwa ni furaha sana, maana kwa mara ya kwanza nilikula chakula alichopika Husna. Wakati tunakula, mama yangu alinyanyuka kuchukua chumvi, lakini mama yake Husna alimkataza na kumwambia Husna aende yeye akachukue chumvi. Lakini mama, huyu ni mfanyakazi tu, mambo mengine anatakiwa afanye yeye, aliongea Husna. Sasa Husna, wewe ndio umepika chakula na wewe ndio umeonja chakula. Sasa kama hakina chumvi, wewe ndio unatakiwa ukachukue na sio kusumbua watu, aliongea baba yake Husna.
Mimi na mama tukaangaliana tukatabasamu tu. Mama aliniambia, mwanangu, tumvumilie Husna, atakuja kuwa mke mzuri tu, maana wazazi wake wanaonekana wakali sana na watamnyoosha. Nilikubali japo sikupenda jinsi mama yangu anavyojifanya mfanyakazi wa ndani. Asubuhi na mapema mama aliamka na kuandaa chai huku Husna akiwa bado amelala. Nilikunywa chai na kwenda zangu kazini, huku nyuma wazazi wa Husna waliamka na kuniulizia, wakaambiwa nimeenda kazini, wakaandaliwa chai na mama yangu ambaye wao wanamjua kama mfanyakazi tu, wakanywa. Wakati wanakunywa akaja Husna na kujumuika nao. Wakati huo mama yangu yeye yuko jikoni. Husna mwanangu, unapotaka kufanikisha mpango wako, jaribu kuwa karibu na mumeo ili asistuke kitu chochote. Sasa wewe umelala mpaka sasa hivi, kila kitu unamwachia mfanyakazi. Sasa unadhani huo mpango utafanikisha vipi? Aliongea mama yake na Husna. Mama alikuwa jikoni akatega sikio ili awasikilize wanachoongea. Mimi ninachoona angefunga ndoa kwanza ili awajue ndugu zake, na akishawajua ni rahisi kuwadhibiti kwa kigezo cha ndoa, na tutakuwa tumepata nyumba ya bure. Baba yake Husna sasa ndio aliongea. Lakini baba, mimi ninachoona tungemfukuza kwanza huyu mfanyakazi ili mambo yetu yaende vizuri, aliongea Husna. Hapana, mimi ninachoona ukimfukuza mfanyakazi lazima atashtuka, atahisi tuna mpango mbaya juu yake. Aliongea baba yake na Husna bila kujua kuwa yuko huyo mfanyakazi ni mama yangu na ndio amebana hapo anawasikiliza. Tena kabana kwenye kona. Basi akauliza, sasa tufanyeje? Akauliza Husna, sasa tutafanyaje? Kwanza endelea kumjali na fanya kila njia akupe original ya hati ya nyumba. Na akikupa tunakwenda kutoa kopi hiyo original. Hiyo original tunabaki nayo kwa ajili ya kubadilisha jina, na hiyo kopi sasa tunairudisha bila yeye kujua. Aliongea baba yake Husna na wote wakacheka. Na zile dawa Husna sasa akauliza, na zile dawa za kuparalaizi tutampa lini sasa? Aliuliza mama yake Husna. Mama, na wewe mbona huelewi? Baba amesema tukishachukua hati na kubadilisha jina ndio tunampa hiyo dawa akafie mbele kwa mbele huko. Aliongea Husna huku akicheka. Mama alishangaa sana, maana mwanzo aliwazania ni watu wema, kumbe tumewakaribisha nyoka ndani kwetu. Basi mama hakuwashtua, badala yake aliendelea kufanya kazi zake za ndani. We bibi, Husna sasa kaanza mambo. We bibi, sijui nikuiteje. Sasa hebu njoo huku utoe vyombo. Alikuwa ni mama yake na Husna, sasa anamwita mama yangu, sio Husna. Mama alikuja na kutoa vyombo akaenda kuviosha. Husna alitoa nguo za kufua akamlundikia mama ili azifue. Mama, kama na wewe una nguo chafu mpe tu azifue huyu mfanyakazi wetu. Huyu ni mfanyakazi wetu tu. Husna alimwambia mama yake, na mama yake kweli akatoa nguo na kumpa mama azifue. Jioni nilirudi nyumbani na kumkuta mama yangu hana furaha. Nilijaribu kumuuliza lakini akaniambia yuko sawa tu. Basi niliingia ndani na kuwakuta wakwe zangu wakiwa na Husna wamekaa sebuleni. Niliwasalimia wote na wakanijibu kwa furaha tu, na Husna alinipokea mizigo kadhaa niliyokuwa ninayo nimetoka nayo kazini. Akanitengea maji ya kuoga, nikaoga, na nilivyotoka kuoga nikakuta chakula mezani nikala. Basi kwa kuwa sikujua mipango yangu, kwangu mimi niliona kama napendwa na Husna amebadilika kutokana na wazazi wake. Nilimaliza kula huku tunapiga stori za hapa na pale na wakwe zangu. Wakati nakwenda kulala nilikutana na mama. Nikamwambia naona kama Husna amebadilika sana, kwa nini tusifunge ndoa tu mama? Na mama ajitambulishe kwao kwamba yeye sio mfanyakazi bali ni mama yangu mzazi. Mama akanijibu, mwanangu, bado mapema, na kama una hati ya nyumba ile original basi naiomba, na wakati unanipa mkeo asione. Nikashangaa na nikataka kumuuliza kwa nini, ila aliondoka zake huyo anaenda kulala. Asubuhi na mapema wakati naenda kazini nilikumbuka kuwa mama anataka hati. Nikachukua na kumpa. Kisha nikaenda zangu kazini. Jioni wakati narudi mama akanipa ile hati sasa. Kwa vile ilikuwa ni usiku, sikuichunguza sana.
Nikairudisha mahali ilipokuwa. Basi tulikula na tukaenda kulala. Sasa wakati tumelala nakumbuka Husna alinipa mapenzi matamu jamani. Tena mapenzi matamu sana siku hiyo mpaka nikajisifia kweli nimepata mke. Sasa wakati tumepumzika, Husna akaniuliza swali. Hivi kipenzi, hati yako ya nyumba unaiwekaga wapi? Maana sijawahi kuiona. He, hilo swali likanishangaza, maana asubuhi tu mama aliniomba hiyo hati, kisha akairudisha jioni, na usiku huu Husna anaiulizia. Nikaanza kupata wasiwasi jamani. Basi nilianza kuingiwa na wasiwasi, lakini wakati nawaza Husna akanipa tena mapenzi, huku akiniuliza vimaswali vidogo vidogo. Akiniuliza eti mama yangu na baba yangu wako wapi? Nikamjibu wako kijijini. Akaendelea tena kuniuliza eti kama watakuja lini mjini kwa sababu sijawaona. Mimi nikamjibu hawawezi kuja mpaka niwaambie waje. Wakati tuko katikati ya mapenzi, akaniuliza tena huku kuhusu hiyo hati ya nyumba. Nikamwambia ipo sehemu nitakwambia asubuhi. Nia yangu nilitaka kwanza nijue, nimwambie mama na nimuulize kuhusu hiyo hati, maana nilikuwa sielewi. Mama aliitaka na huyu anaitaka. Basi usiku huo nilishangaa sana, maana ulikuwa usiku wa kipekee. Husna alinipa mambo mpaka nikashangaa. Asubuhi Husna ndo aliwahi kuamka mapema sana, akafanya usafi kisha akaniandalia maji ya kuoga, nikaoga kisha nikanywa chai. Wakati najiandaa niende kazini, message ya mama ikaingia kwenye simu yangu akitaka tuonane, kuna jambo anataka tuzungumze, ila sio hapo, atanisubiria dukani kwa Mangi. Basi nikaona ni sawa, ila wakati natoka naenda zangu kazini, Husna alinifuata tena, hakuniambia kabisa. Akaniambia, jamani baby, mbona hujaniambia kuhusu ile hati ya nyumba? Maana naweza kuifagia eh. Nikashangaa hiyo hati anaitaka ya kazi gani? Lakini nikaona isiwe shida, nikamwelekeza mahali ambapo ipo. Kisha nikaondoka zangu. Nilikuwa na uhakika kuwa hawezi ifanyia chochote, kwani nishajua ni mke wangu mtarajiwa, na isitoshe wazazi wake mimi ndo nawatunza. Nikatoka zangu naenda zangu kazini, njiani nikakutana na mama akanisimamisha. Mama akaniambia, mwanangu, naomba sana unielewe nitakachokwambia. Mama akaniambia, ile hati ya nyumba iweke mbali kabisa. Yaani iweke mbali. Kisha kazini kwako hakikisha unaomba likizo ya mwezi mmoja. Kisha nitakuja kukwambia kitu cha kufanya. Nikamshangaa sana mama yangu, nikamuuliza kwa nini? Mama, hiyo hati kwani nikamwambia mama, hiyo hati Husna ameiulizia asubuhi na nikamuonyesha mahali ninakoiweka. Mama akaniuliza kwa msisitizo, eti umemuonyesha mahali ulipoiweka? Mimi nikamjibu ndiyo. Akaniambia basi sawa, haina shida. Nenda salama kazini na ukumbuke kwamba japo kuomba tu japo likizo ya mwezi mmoja tu, kuna ishu nataka tuifanye hapa nyumbani. Nikamjibu sawa mama. Basi nikaenda kazini huku nikiwa na mawazo kidogo. Mama alirudi nyumbani, lakini getini akakutana na Husna. Unatokea wapi we mama? Badala ya kufanya usafi, wewe unakaa unazurula masubuhi yote hii. Umeshakuwa nani kizurulaji wewe? Basi aliongea Husna akimwambia mama yangu. Mama hakujibu kitu, akapitiliza mpaka jikoni, akaanza kuosha vyombo. Mara mama yake na Husna akaja kule jikoni akaanza kumwambia, hivi wewe huoni kama nyumba hii ya mwanangu ni chafu? Mama akamjibu kwa upole tu, nikimaliza kuosha vyombo nitafagia. Yule mama akapayuka, he, yani mpaka umalize kuosha vyombo ndio ufagie? Badala ya kufagia kwanza ndio unaanza kuosha vyombo? Mama hakujibu. Si akaja Husna akamwambia mama eti aache hivyo vyombo ili afagie nyumba. Basi nataka uelewe kuwa wewe ni mfanyakazi tu na humu ndani, na unachotakiwa kufanya ni maagizo, ufanye maagizo ya mwajiri wako. Husna aliongea huku akimfokea mama yangu jamani. Basi mama alichokifanya hakuwa na neno, alikaa kimya Na akanyanyuka akaanza kudeki nyumba. Kama kawaida yao, mama alideki kabla hata pajakauka, wao wakakanyaga na kuchafua. Mama alivumilia tu. Alipomaliza akaosha vyombo na kupika chai. Wakati wa huo Husna alikuwa na yeye yuko sebleni na wazazi wake, huku wakiwa na hali ya wanajadiliana jambo fulani. Mama yangu alijibanza ukutani kwenye kona akawasikiliza. Akasema, tukimuua mapema huyu watashtuka, tumpe kwanza ugonjwa kisha aumwe sana kama mwezi hivi, kisha ndo tumuue, watu watajua ni ugonjwa tu. Wakati huo tayari tulishabadilisha hati ya nyumba jina, nani wa kutuzuia hapo? Basi hiyo aliongea baba yake Husna na wote wakamsapoti. Mama aliwasikiliza kila kitu, kisha akaenda kuendelea na kazi. Manyanyaso hayakuisha. Chakula cha mchana mama alipika, ila wakampa ukoko tu wa wali, na wakati pesa natoa mimi jamani. Mchana ule baba yake na Husna kuna mahali alikwenda na ile hati. Sijui ilikuwaje, ila alirudi nayo na kumpa mwanae. Mi jioni nilirudi kama kawaida, hapakuwa na mabadiliko yoyote. Walinipokea vizuri kwa heshima na Husna akaniwekea maji ya kuoga, nikaenda kuoga. Nilimwangalia mama yangu na kumtumia message kumuuliza, vipi, unaonaje mabadiliko ya Husna kuwa mke mwema? Akanijibu, ngoja tuone mwezi huu nitakupa jibu. Mi nikajua anachowaza mama, ila nikaona poa tu kwa vile namwamini sana mama yangu. Basi usiku wakati wa tumelala sasa na Husna, nikashangaa Husna ananiuliza eti, mme wangu, mbona ile hati ya nyumba ni kopi? Ile original iko wapi? Nikastuka kidogo tena nikakaa kabisa kitandani, kijasho kikinitoka. Umesema ni kopi? He? Akasema ndiyo jamani, ngoja nikuonyeshe. Aliinuka Husna huku akiachia kanga yake na kubaki kama alivyozaliwa. Wow, mashallah. Nilijikuta nawaza, maana Husna ni kweli aliumbika haswa. Si unaona jamani jinsi ilivyo, hii ni kopi, original haiwi hivi. Alinionyesha Husna huku akikishika kichwa changu na kukilaza katika kifua chake. Niliiangalia ile hati, kweli ilikuwa kopi, na sikujua ni nani aliyetoa kopi kati ya mama au Husna. Nikataka nimpigie mama ili nimuulize, lakini nikaona sio vyema, maana ilikuwa ni usiku sana. Ikabidi nimwambie Husna kuwa ndio hivyo na sina hati nyingine. Jamani mme wangu, ina maana ndio hii kweli na hauna nyingine? Ndiyo mke wangu, sina. Kwani mbona unaitaka hiyo hati? Basi nilimuuliza Husna, lakini badala ya kunijibu alinipa mate na tukaendelea na mambo. Na sikukumbuka tena kumuuliza jamani. Asubuhi Husna aliamka na kuniandalia chai na maji ya kuoga, kisha nikaenda kazini. Nikiwa kazini nilijikuta namuwaza sana Husna, tena nikahisi kama upendo umeongezeka. Wakati namuwaza Husna, mama alipiga simu nikapokea. Mwanangu, naomba nikwambie kitu, ukirudi muache huyu mwanamke haraka iwezekanavyo. Nikashangaa na kumuuliza kwa nini unasema hivyo, na wakati yeye ndio aliyekuwa anasema nimepata mke. Akaniambia nimewasikiliza maongezi yao yote, yeye na wazazi wake. Wamesema tayari wameshakupa madawa ya kukufanya umpende Husna, na wanafanya utaratibu wa wewe kusaini hati ya nyumba ili umwachie nyumba na vitu vyote vilivyomo ndani. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba fanya uje watimue wote. Nilimsikiliza mama kwa makini na sijui kwa nini nikajikuta napuuzia tu maongezi yake na kukata simu. Mama naye yani, nimwache Husna kweli? Mtoto mzuri yule, wapi? Nilijikuta nawaza ujinga. Nilijikuta kila muda namuwaza Husna. Nilirudi nyumbani jioni na Husna alinipokea na kuingiza vitu ndani. Nilijihisi vizuri sana nikiwa na Husna. Kwa upande fulani nilianza kumchukia mama kwa yale maneno aliyoniambia mchana. Na sijui hata kwa nini, maana nilimsalimia tu na nikawa bize na wakwe zangu pamoja na Husna. Hata wakati tunakula, Husna alimwambia mama yangu eti asile na sisi pale, akalie huko jikoni. Lakini mimi Wala sikutia neno, nikaona sawa tu. Jamani. Wakati tunakula, mama alinitumia SMS kuwa kesho tuonane na tuongee, wala hata sijajibu ya SMS yake. Tulimaliza kula na Husna akamwita mama yangu aje kutoa vyombo. Basi na hakikisha naviosha usiku huo huo. Aliongea Husna akimwambia mama yangu. Mama alitoa vyombo bila ubishi, huku akiniangalia aone kama nitasema neno, lakini hata sikuongea kitu. Tukaenda zetu kulala, huku mama akiosha vyombo. Jamani. Wakati tumelala, Husna aliniambia kuwa tumfukuze huyu mfanyakazi kwa kuwa ni mzee na kazi anazifanya kiuvivu sana. Niliwaza na nikapata jibu kuwa ni kweli mama yangu arudi tu nyumbani, kwani akikaa hapa atanifanya nisifaidi mapenzi. Asubuhi nikaamka nikajiandaa kwenda kazini, lakini wakati niko bafuni nilimsikia Husna anamwambia mama kuwa siku sio nyingi nitakufukuza wewe. Umeona? Kwa sababu hufanyi kazi vizuri. Mama akamjibu na kumwambia mimi sio mfanyakazi, mimi ni mama yake na mumeo. Husna akacheka na kumwambia, yaani mume wangu awe na mama kama wewe? Nadhani wewe utakuwa umesahau majukumu yako wewe. Umesahau. Wewe ni mfanyakazi wa ndani na unatakiwa utafute kazi sehemu nyingine, maana sio muda nitakufukuza kazi hapa. Aliongea Husna kwa majigambo. Mimi nilitoka zangu na kumwaga mke wangu Husna, na wakati natoka mama akanikimbilia na akanisimamisha kule getini. Mwanangu, nilikwambia umepewa madawa na huyu mwanamke, umeona yanavyokuendesha? Mama aliongea. Mimi nikamwambia, mama, wala usijali, na Husna wala hajanipa madawa. Hajanipa madawa wala nini. Na mimi ninachoona ungerudi tu nyumbani kwa baba ukapumzike, wala usijali kuhusu mimi. Nilimwambia mama na mama akashangaa, yaani mwanangu mimi nirudi nyumbani? Ndiyo mama, uniache kwanza na Husna, si unaona Husna ameshakuwa mtu mwema? Niliongea kwa kujiamini. Mwanangu, hujui chochote walichokipanga. Mimi ndio ninayejua. Kabla mama hajamaliza nikamkatisha, mama, mimi nachelewa kazini, eh? We jiandae, kama sio kesho basi kesho kutwa utarudi kijijini. Mwanangu, kweli unataka nirudi kijijini? Mama aliniuliza kwa huruma. Nikamjibu ndiyo, utarudi. Mama alionekana kama kukata tamaa hivi. Basi naomba tuishie hapa kwa leo na karibu katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu hii nzuri na tamu ya Mke Wangu Alimtesa Mama akijua kuwa ni mfanyakazi wa ndani. Na kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza video zetu, ninakukumbusha usisahau kubonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi tutakapoleta video zingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.